Shughuli yenyewe nongwa zenyewe kesho. Yaani watoto wa Mudi wasiombe kesho mimi niamke nikiwa salama. Eh bwana, nongwa nilizokuwa nazo kesho. Yaani kwanza ile swala la mara ya kwanza nilikuwa nasikia shughuli inafanyikia Mwanza kule, iliniuma kweli kweli, lakini nilipoona bado goma limebadilika sasa linafanyika Dar es Salaam, nikaona very good, very good. Eh bwana, kesho ni hatari. Kesho ni mwendo wa kulisimamisha jiji. Niwaambie mashabiki wote Dar es Salaam Young Africans, kesho tukutane pale Karume. Tuwe tukaisimamishe nchi, tuwe tukalisimamisha jiji. Ila kesho sharti na vigezo kuzingatia. Unaniona mimi? Nimetoka kwa Zimbwe. Mohamed Salah, Mohamed Hussein baba. Anakuambia kesho kibingwa bingwa zaidi. Unaambiwa hii perfume. So anakuambia mwendo wa kujipulizia perfume. Sasa mimi sijipulizii perfume. Kesho unaona mpaka linadondoka. Sasa mimi kesho hiyo najipulizia. Yaani kesho mimi naioga. Hii kesho yote inaisha.
Unaoga.
Yaani umekosekana wewe tu kule. Una check ile perfume ilivyokuwa nene nene likubwa kubwa. Sasa ili kesho ili. So kama najipulizia, ili kesho mimi nalioga.
Unaenda kuoga.
Yaani yoyote kesho anayenukia kibebelu bebelu, unaambia kunukia kibebelu bebelu mwisho Kibaha. Ukija Dar es Salaam unanukia kibingwa bingwa na perfume kaka. Eh bwana, leo ilikuwa ni hatari pale kaka Zimbwe anakuambia kila mwananchi kesho tunaomba anukie kibingwa bingwa zaidi, na uwezi kwenda kunukia kibingwa bingwa bila kujipulizia na kitu. Eh bwana, lazima nijipulizie kesho. Tena sio kujipulizia kesho, nalioga ili perfume lote nahakikisha kesho linaisha ili kaka. Kesho ni hatari, nchi inasimama kesho kaka.
Sasa bwana Utopolo, huku nyewe mkiwa mnaendelea kufurahi, kuna baadhi ya wanayanga pia hawana furaha, na hiyo ni kwa sababu ya kuondoka mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Smile Killer napenda kumuita.
Kwanza niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wote, unajua mpira miguu ni biashara na mpira miguu na makubaliano pande zote mbili. Mpumelelo Dube muuaji wa kusini na huo kwa kitabasamu, nimeanza kuiziona zile taarifa tangia jana kwamba nashukuruni wananchi tulipotoka mpaka hapa nilipofikia. Sasa naamua kurudi nyumbani, yani Zimbabwe hiyo. Sasa nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, mimi kwanza mchezaji kama naaga kilo safi, maana nikiangalia ile posti ya Prince Dube kaaga pale kiungwana zaidi, yani kwamba ni mchezaji ambao ameshakomaa, mshupavu. Sasa mimi nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, kama kuna klabu ameipata kule kwake, sasa naangalia hapa ndani ya klabu ya Yanga kama alikuwa bado na mkataba, na hisi kutakuwa kuna makubaliano ya pande zote mbili. Na sasa kama kuna makubaliano pande zote mbili, yani ile timu iliyokuwepo Zimbabwe na hii ya Yanga Dar Africans, kama wamekubaliana kilo safi, najua mpaka anakwenda kuaga mchezaji, mimi najua tayari pande zote mbili, yani uongozi wa Yanga pamoja na uongozi wa kule kwao Zimbabwe, sielewi ni timu gani, najua wameshafikiana mwafaka. Sasa kama wameafikiana mwafaka, kiukweli kabisa, kama mchezaji anaaga, wanasema kiungwana zaidi. Hata mimi mwenyewe rais wa keke yote Tanzania kaka, mchezaji huyo huaga namtakia kila laheri, kwamba nimtakie kila laheri anakokwenda, enda akafanikiwe, yani kutoka hapa aende kule, aende kule, aende kule na kule. Mimi simpendagi mchezaji ambaye anaondoka kwa nyodo kashifa kibao, kama kwa mfano kama lile nani lile lifei toto linaondoka maneno chungu mzima, huyu nani Chama anaondoka maneno chungu mzima, huyu Kibabaga anaondoka maneno chungu mzima, yani nani yule Morrison aliondokaga chungu mzima, kulikuwa kuna golikipa wetu alikuwa anaitwa Metacha maneno chungu mzima. Sasa wachezaji kama hawa naweza nikasema hawajui maisha ni nini, kwa sababu mpira wa miguu na mambo ya kikatili, unaweza ukaenda kule mpira ukaferi, mwisho wa siku ukaona ngoja nirudi tena kwa wananchi. Alafu sasa wananchi kama uliondoka kwa nyodo, watu wanaanza kukutolea mijicho pale, yani hakuna mtu ambaye anataka urudi tena kwenye kikosi chao. Lakini hii ya Dube mimi nimtaki. Unaona kama nani huyu Aziz Ki? Unaona aliondoka kwa adabu, heshima na taadhima, tukamtakia kila laheri pamoja na Fiston Mala Kayele Mayele na yeye mwenyewe aliondoka salama salimina. Kwa hiyo unamuona kama sasa hivi unamuona Aziz Ki anataka kurejea. Kwa hiyo unaona tunamkaribisha kwa mikono miwili. Sasa mtu akiondoka kwa adabu na sio wenyewe, siku akitaka kurejea tunamkaribisha, tunakwambia bwana, karibu nyumbani ulipopazoea. Siku ile tunajua ulienda kwenye utafuta tu, ila najua nyumbani homeboy ni Dar es Salaam Young Africans.
Ukija kuangalia Prince Mpumelelo Dube, wengi walikuwa wanamtaja, of course alikuwa anakosa nafasi za wazi kibao sana, lakini ukija kuangalia ndio mchezaji ambaye amekuwa akifika sehemu ya tukio, sehemu husika kwa nyakati hiyo hiyo, yani akosei, ila nafasi za kushinda ndio kopa anakosa. Kwa hiyo hamna pengo ambalo limepungua kwa upande huo.
Mimi nikiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwanza uondokaji wa Dube mimi sioni pengo lolote, kwa sababu ukimwangalia kuna sometime baadhi ya mechi sometime alikuwa anatokea benchi, sometime anakwenda kuanza, sometime anafunga, sometime hafungi. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi ya mwisho hiyo dhidi ya JKT Tanzania, Yeye ndo alikuwa wa kwanza kulifumania lango na wenyewe wanakwambia wanaokotaga kunyavu. Kwa hiyo mimi kama shabiki naweza nikasema sasa mimi ni shabiki wa Dube sasa. Mimi mapungufu ya Dar es Salaam Young Africans siyaoni kwa sababu nikiangalia ujio wa Depu kaja dirisha dogo naona vitu wanavyofanya ni vikubwa kweli kweli. Ukiangalia msimu mpya 2026 27 tunamuona kijana yule kutoka Iringa Clement Mzize tayari anarejea. Kwa hiyo mimi sitaona pungufu. Kwa mfano Jobu tunaona naye mwenyewe msimu jana anarejea. Kwa hiyo mimi sioni, labda sasa kula kuumia kwa Pacome. Na sasa naweza nikasema viongozi wa Yanga waende wakatafute namba 10 ambao tunaona Pacome ameumia kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo msimu utakapoanza 2026 27 tunaweza tukapata tukakosa huduma yake. Sasa labda wangeangalia pande zile, lakini kwanza ile 11 si 11 mpaka kushuka kuja mimi sioni, yani kwanza ile 11 11 kule mimi sioni mapungufu ya aina yoyote, kwa sababu naangalia yeye mwenyewe kwanza, sometime anaanzia benchi, sometime kwanza ile namba wengi sana na
Lakini wengi kumwangalia Depu na Dube kidogo yupo vizuri huko Depu.
Unajua Depu kweli yuko vizuri, na ndio maana ukiangalia katikati hapo kwenye siku kadhaa kadhaa hivi kuna tetesi zilisikika kwamba Depu aondoke, lakini nikasema ndugu zangu, ni mpira wa miguu na mambo ya kikatili. Sometime yes, sometime no. Sometime nyota inang'aa, sometime na haing'ai. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye mechi za mwisho mwisho Depu amefanya mambo makubwa. Ukiangalia ile mechi tuliocheza nani dhidi ya Funga Madishi nani kule wapi kule Zanzibar kule, unaona kakiwasha kweli kweli. Kwa hiyo sasa nikiangalia sasa ile namba alikuwa anagombea pale watu wengi sana. Ukimwangalia Depo alikuwa anaigombea, ukimwangalia Dube alikuwa anaigombea pale, lakini mimi najua uondokaji sasa wa Dube. Kwa hiyo sasa nimuombee huyu sasa Depo ambao hata namba yenyewe alikuwa anaipata naye mwenyewe kimashaka mashaka kwamba naye mwenyewe ajifue. Unajua mpaka mchezaji anakwenda kupata namba kwenye kikosi cha kwanza, wewe jinsi unavyojituma mazoezini ndio kocha anaweza kukuamini kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sasa kuna msemo mmoja anakuambia kama namba ilikuwa nagombea na watu wawili ama watatu, mmoja anavyoondoka huyu mwingine sasa ndo anafurahi kweli kweli. Mimi naona mpaka sasa hivi Depu naona meno nje. Kwa hiyo kama amepata ofa, mimi nimtakie kila la heri. Mimi najua kabisa hakutokuwa na mapungufu. Kwanza ingizo ambalo tutakwenda kulifanya katika dirisha hili ambalo litakwenda kufunguliwa mwezi wa 7 mwishoni mwishoni ama wa 8, tunakwenda kufanya sajili ya kufa mtu, sajili ya kutisha. Kwa hiyo yani sajili ambao ya kutisha. Watoto wa Mudi kwanza zizime data, maana mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kuondokaji wa Dube wanaona afadhali, lakini kuna wachezaji wameondoka hapa wanakuambia wao ameondoka yule, afadhali sasa hivi tutahema, lakini unaona moto uliokuwa unakwenda kuuoja. Kwa mfano kama Fiston Kalala Mayele, uondokaji wake tu hapa watoto wa Mudi akaona da, afadhali alivyoondoka, lakini licha ya kuondoka bado moto kawaka namna hii. Watoto mtu tumewatimulia sana kifurufumbi uwanjani. Ameondoka Aziz Ki, watoto wa Mudi hawa hawa wakasema da, afadhali alivyoondoka Aziz Ki, lakini pamoja na Aziz Ki hayupo bado watoto wa Mudi tumewatimulia kivumbi vile vile. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba uondokaji wa Dube sio kama ndio mwisho wa mateso. Mateso yako pale pale, tutaendelea kuwanyanyasa, tutaendelea kuwaburuza mpaka msimu ujao 2026 27 tunasema ubingwa tena kwa mara nyingine, mara 6 mfululizo. Kwa hiyo mimi sina hata pressure hata chembe kaka.
Ila Ismail Kila ndo hamna naye.
Nani?
Ismail Kila ndo hayupo, hampo naye tena.
Osman Kila, unajua haya ni mapendekezo ya kocha. Unajua kocha yeye ndo huwaga na anafanya maamuzi. Kwa mfano kama huyu Molali, wachezaji wote wameyakuta. Sasa inategemeana kwenye mapendekezo ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wataendelea kubaki na kocha Molali kuelekea msimu mpya 2026 27 mara. Sasa kama wataendelea kubaki na Molali, anaweza kaweka pendekezo pale. Akasema bwana, mimi namtaka mchezaji fulani, namtaka mchezaji fulani, mchezaji fulani simuhitaji. Kwa hiyo sasa hayo tunamwachia, hayo yatakuwa ni matakwa ya kocha kwamba namtaka fulani nani tumwache, na ndio maana mpaka sasa hivi imesikika tu taarifa ya Dube kwamba anaondoka, lakini uingiaji wa uondokaji wa mchezaji mwingine au uingiaji wa mchezaji mwingine mpaka sasa hivi tunaona kimya, ila dirisha kubwa litakapofunguliwa ndio tutaona sasa majembe atakaanza kushuka.